Ili kuweza kutoa mtiririko mzuri wa ushauri na mwongozo kwenye namna ya sisi kuadopt mfumo wa matumizi ya sarafu digitali.
Nakumbuka mwaka jana, no, it was 2021, kipindi kile ambacho nani wana metaverse inashika kasi sana.
Yeah.
Nakumbuka Marekani ilikuwa ni nchi ya kwanza kusubmit request serikalini kwamba wanataka watengeneze metaverse police department, kwa sababu kule kutakuwa kuna maisha ambayo watu wanaishi kawaida, na mpaka sasa kuna watu wanaenda kule kwenye pub, wanafanya nini na nini, yeah.
Yes. Yes. Wanajenga ukumbi, wanajenga mahoteli.
Kwa hiyo kule kutakuwa kuna maisha ambayo watu wanakuwa na integrate, wana interact na vitu vingine. Kwa hiyo wanataka watengeneze na mfumo mwingine, yani walichukua a separate class ya kuwa train polisi waweze kujua blockchain system ikoje, wa create laws za kutumia kule na nini, kwa sababu it's another universe.
Yeah. Inafanyaje kazi? Yes.
Kwa hiyo ile training level lazima tena pia iwepo kuja yani ku maintain matumizi ya blockchain technology. Kwa hiyo it's the same hata huko kawaida kwamba if individuals have to learn before they go into to projects mbalimbali za blockchain, pia serikali pia itakuwa itrain watu specific kwa ajili ya ile vitu kwa oversee.
Yeah. For proper adoption and smooth adoption.
Yeah, yani without that itakuwa ni vigumu. Yani ni sawa sawa na saizi ambavyo ikitokea mtu katapeliwa kwenye masuala ya investment za uongo uongo ambazo zinatumia terms za blockchain na vitu vingine. Wakienda polisi kule, polisi wanakuwa hawaelewi yani.
Yeah.
Waanza kuchanganya biashara za blockchain na gambling, waanza kuchanganya Bitcoin na vitu gani sijui, which is not correct.
Yani yeah. Na makampuni.
Kwa hiyo itakuwa watengeneze labda mfumo mpya, watengeneze uongozi mzuri, people have to be educated namna ya kuongoza watu wengine, na pia watu wenyewe wajue jinsi ya kutumia ule mfumo.
Yeah. Yeah, that's very true.
Kwa hiyo it's a long process of adaptation ambayo ita involve all two parties, individuals na government.
Na nadhani kwa sababu kiwanda cha sarafu digitali na blockchain kwa ujumla kimekuwa ni kiwanda ambacho kila mtu anapata elimu kwa namna yake na namna ya matumizi imekuwa ni tofauti tofauti kwa kila mtu. Nadhani pia serikali katika kuangalia hata watu wa kudeal nao, inatakiwa iangalie mtu ambaye ana historia nzuri kwenye hii career. Kwa sababu kuna mtu mwingine unakuta kashika kile yani hana maelezo kamili yaliyonyoka kuweza kutoa usahihi wa namna gani hii teknolojia inaweza kutusaidia. Kwa sababu listen to me, yani shida ambayo inakuja hapa ni kwamba kama umejaribu kuangalia, watu wengi wanaweza kuzungumza terminologies, blockchain, smart contract, NFT, you know that, lakini ukimwambia okay, tell me in a simple language like okay, niko na dawa zangu hapa, nataka nimpelekee mgonjwa yuko Australia, nitumie mfumo gani wa blockchain ambao utasaidia kuweza kuhakikisha kwamba hii dawa inafika kwa wakati na kwa mtu husika, eh?
Yeah, exactly. Nitumie mfumo. Yeah.
Au niko hapa nataka kuanzisha mfumo wa namna watu kulipa kodi bila mimi kwenda kuwadai kupitia kampuni zao, nafanyaje? Unakuta mtu hawezi akaelezea. Lakini ukimwambia blockchain, blockchain ndo teknolojia ambayo iko decentralized, transparent and secured, lakini you don't know.
People are looking for money.
Kwa mfano upande wa security watu wengi wanasema kwamba kitu chochote ambacho kimejengwa kwenye blockchain kiko secured. Secured in which sense?
Yeah, kwa sababu
Secured in a sense kwamba huwezi kubadili taarifa ambazo zimerekodiwa katika mfumo wa blockchain, lakini haimaanishi kitu ambacho kimejengwa kwenye blockchain kinaweza kikatoa matokeo chanya upande wa kibiashara au service management.
yeah, it is
Yani kuna vitu ambavyo watu hapa naona wanaweza kawa wanachanganya. Security means you cannot immune it, I mean you cannot tamper with the data ambazo ziko recorded katika mfumo wa blockchain, lakini those data can be a problem to other part of the contract.
Yeah, nakumbuka kipindi kile wanasema kwamba CBDCs ziweze kuwa, yani ziwe ni part of yani ziwe ni sehemu yani ya sarafu ya serikali.
Yeah.
Unajua hiyo kitu ni problem kubwa sana. Ni sawa na unajua people have to be controlled.
Yes.
It's a fact.
Yeah.
Na pia watu wanataka privacy. That's a fact too.
Yeah.
Lakini ukiintroduce CBDC as how it stands without any kind of regulations is a problem too. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anatumia CBDC ikija kawaida.
Yeah.
Kwa sababu tunajua wazi kwamba hivi whatever I am doing, of course kwenye blockchain we are anonymous. Everyone is anonymous.
Yeah. Yeah.
Lakini we can still track the addresses. Tunaweza kuona namna gani wakina Sam Bankman walikuwa wanafanya matumizi ya pesa randomly.
Yeah. Watu wame track
Hawajui kwamba ni nani, lakini they know kwamba this address always sends money to this.
imesenda pesa huku huku zimetoka, yeah.
Huku huku all the time they know something is wrong.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana hata pia tukitumia CBDC, of course we'll be not knowing kwamba huu ni nani au huu ni nani. Lakini still people can cross check wakajua kwamba this somebody.
Hii address mbona natuma sana hela hii?
Yeah.
Eh.
Kwa hiyo watu wanataka privacy, to have privacy kwa sababu najua wazi kwamba if you use CBDCs nitanunua chakula, nitalipia nauli na nitafanya nini. So if I'm paying transport all the way, kama mimi nafanya biashara za kusafirisha kitu fulani back and forth, back and forth, somewhere up to somewhere, people wanajua baadaye, yani serikali zikajua kwamba hii address ya mtu fulani anafanya kiasi kitu gani kitu fulani kila siku, they still track me.
Yeah. Huu nani huyu?
Yeah, so unaona sometimes people need privacy.
Eh.
Mimi nikienda club, casino, sio vizuri serikali kujua nimeenda wapi.
Yeah.
There are some things which serikali inataka ijue kwamba labda nimesafiri kwenda nchi gani, nimenunua bidhaa gani.
Kuna kwa nini labda?
That is for them to know.
Yeah.
Lakini My personal things haitakiwi kujulikana. Sasa hiyo kitu pia ni problem, yani ni moja ya defect ambazo watu wanasema kwamba CBDC inataka pia iwe regulated.
CBDC inaweza isiwe adopted kirahisi.
Yeah, lakini sasa it's negotiable kwamba lazima watu wakiwa na utambuzi mzuri.
Yeah.
Unajua hii ndio shida ambayo inakuja kwamba hivi ikitokea serikali ka implement CBDCs Tanzania with a strict order kwamba hivi iwe na monitor kila kitu, it will be used, lakini itawapatia serikali dominance kubwa sana ya kujua nini kinachoendelea kwenye nchi yao, kwa sababu watu hawaelewi, wata approve system hiyo iwe pale, then mwisho wa siku will be harmed.
Yeah, na
Maana tutakuwa na whatever you are doing they know it.
Yeah.
Lakini if it will happen kwamba Watanzania wenyewe ambao wanatumia ile system wawe na uelewa kwa sababu mfumo huwaga unaendaga hivi always from people because we are using the system, then bunge ya parliament ya iende kule ikasibiti.
Yeah. Yeah. To the mandate. Yeah.
Kama tutakuwa tuna uelewa tu demand kwamba jamani sawa, we like the system, lakini tunataka tuwe na privacy yetu, so maybe they can put CBDC in use in various cases ambazo ziko necessary, mahospitalini, ada za shule, kulipa malipo serikali ya kawaida, it will be better.
Yeah. Mambo ya NGO.
Yeah, lakini wa integrate mfumo ambao unaweza kuchukua tax kwenye normal payments.
Yes.
Maybe you can have our own blockchain ambayo itakuwa ina integrate na coin nyingine, kama mimi nikitumia labda Bitcoin kununua nini, they can charge some fees serikalini kupitia CBDC fulani.
Yaani kwamba inaweza ikatokea, yani kwa mfano tuseme kwamba Tanzania inakuwa na blockchain yake ya kufanya transaction.
It's possible. Yeah, transactions za kiserikali
Kwa hiyo ina maana coin zote ambazo zitakuwa zinatumika Tanzania is either watengeneze a pegged version ya hiyo coin kwa Tanzania, au hiyo coin ambayo itakayotumika na Tanzania basi integrate blockchain yetu itumie kwenye coin yao.
waweze kuchukua fees na vitu vingine.
Kwa mfano sasa tukiangalia USDT ukaitumia
Tuwe na token ya tuwe na token. Hiyo ita make sense, lakini sasa hiyo kitu it will be a solution if people understand the system before.
yeah. Tunarudi kule kule shule, elimu.
Yeah, it's very necessary. Yani haikwepeki.
Yeah.
Yani ni sawa sasa hizi tunavyoona masuala ya nani, masuala ya mabenki hizi, si taasisi za pesa kama M-Pesa na vitu vingine.
Yeah.
Mara nyingi wale wamekuwa ni frontiers wa kutoa idea fulani, then sisi tunakuja kuadopt baadaye.
Yeah.
Mwisho tunaweza kulalamika kwamba mbona tozo kubwa, mbona hiki kimekaa hivi, mbona kimekaa hivi.
Yeah.
Lakini if you had a collaborative way of agreeing in things, kumbuka hizi ni sisi ambazo kuna kiongozi ataka change tu akafanya kitu kama vile.
Yeah, yeah.
This is blockchain we're talking about here.
Blockchain huwezi kubadilisha unavyojisikia.
Tukishasema kwamba sasa tutakuwa hivi, we will suffer for years.
Huwezi kuwa mlalamikia. That's going to be. Kwa sababu wewe fikiria, kwa mfano angalia mfumo wa NGOs ambao umejengwa katika mfumo wa blockchain. Unajua ile pale sasa hivi ilivyotengenezwa kwa watu ambao wana hizi NGOs.
Yeah.
Wakijenga NGO zao kupitia mfumo wa blockchain, maana yake hawana chakula. Kwa sababu uangalia ile mifumo mingi ulivyotengenezwa inakuwa na pool ya contribution.
Yeah, exactly. Sababu ukienda against, yeah. Yeah.
Halafu ile pool ya contribution inakuwa na pipelines za codes ambazo zina command kwamba wewe umesema kwamba unataka kusaidia watu ambao wana shida ya mifupa Muhimbili, sijui na wapi na wapi na wapi. Ina maana kwenye ile pool yako unayokusanya tayari kuna kodi ziko standby kuhakikisha kwamba wewe umesema unahitaji dola 500,000 kwa ajili ya kusaidia watu ambao wana shida Muhimbili.
Unakusanya pesa.
Kwa hiyo account ya Muhimbili itakuwa iko connected tayari kwenye pool yako.
Pesa itaenda kule.
Kwa hiyo inapofika dola 500,000, if $500,000 US reaches to this, kwa hiyo ina maana wewe unakuwa huna cha kwako.
Send this money to Muhimbili.
Kwa hiyo sasa je, watu kama wako tayari kuadopt huo mfumo?
Yeah, hiyo tunaitaga is a good evil.
Kwa hiyo unakuta tunahitaji sana elimu namna gani huu mfumo wa blockchain tutaenda. Ndio maana nikasema kuna priorities. It's not like everywhere it's going to be needed.
Yeah, ni sana mfumo wa voting, najua Tanzania is
Voting system is going to be complicated hata mahakamani pia. Kwa sababu mahakamani is going to be complicated kwa sababu katiba ndio itakuwa smart contract yenyewe.
wakubali nani? Yeah.
Unatoa huku na hoja huko, smart contract inachambua alichokiongea kwenye katiba kinasemaje, ngoma inafanya maamuzi. Sasa pale kunakuwa hakuna hata human intervention, which is
Yeah, hizo vitu naona ni wazi kwamba of course as we said mwanzoni kwamba lazima kuna zile interest.
yeah.
Mimi naona the government interest itafocus sana kwenye namna gani. Unajua we all know this how it plays out kwamba lazima waga wajiangalia wao what will benefit from this.
Yeah. Yeah, of course.
Yeah, mimi najua ukisema tukiacha the purity of blockchain kwenye mikono ya watu itaruin system za government nyingi sana, kwa sababu tunajua wazi kwamba ukisema hivi sasa voting iwe uhuru na watu, tunajua kuna nini inaitwa ile sekta ya kumanage masuala ya kupiga kura.
Yeah, of course.
We know it exists, it exists.
Yeah, voting system, yeah. Governance inaitwa governance voting system kwenye decentralized autonomous organizations.
Yeah. Nasema hii ambayo ipo mpaka sasa inatoka nini nini?
Ah, hii ni NEC. Ah, no, ni. Ah, I don't know.
Yeah, it has its own name. Yani ile kile cha kupiga cha kusimamia upigaji wa kura kile pale chama kile. Lakini ukicompare the purity au blame ambazo zipo kwenye kile chama kile pale muda wa upigaji kura. We all know this how it works. Kila mwaka upigaji kura Tanzania tunasikia kura zimeibiwa, fulani kapendelewa, si serikali wanatudanganya nini.
Yaani hamna siku ambayo itatokea
Lakini ikija blockchain system pale, it's perfect, it works good, ije pale, no one will take it.
Yeah, of course, kwa sababu shida ni kwamba yani, anyways, let's say kwamba no matter what happens, adoption ya blockchain inatakiwa ifanyike taratibu sana kwa uangalifu mkubwa sana, kwa sababu level ya uelewa wa sisi wananchi sio kubwa kiasi cha kujua kwamba impact ya maamuzi haya inaweza ikasababisha changamoto gani baadaye.
Ita affect nini baadaye? Yeah, inaweza kazama machafuko baadaye kwa sababu
Ehe, of course. Kwa hiyo ndio maana tunasema adoption ya blockchain. Blockchain ni teknolojia ambayo ni kubwa na ni pana na inaweza kugusa sehemu yoyote.
sana.
Kwa hiyo we should know how it works and know the priorities, wapi ina umuhimu wa kwenda kukaa. Then baada ya hapo nadhani itakuwa rahisi. Kwa hiyo nadhani elimu ni kitu cha msingi, lakini despite of that it's very important kwa sisi kama wananchi pia kuwa curious kwenye kujifunza na kuelewa, lakini sio kuwa mafundi wa kusikiliza misemo na terminology za blockchain, kwa sababu kama tukifanya hivyo tutakuwa kuna chance kubwa sana ya kupoteza pesa kuliko kujua potential ya hii industry. Na as I'm speaking right now, nikiongelea kwa asilimia kubwa Tanzania, watu wengi ukitaja blockchain wanajua kwamba ni kitu fulani cha kishenzi, hakifai kabisa.
Unajua itapeli kwanza, unajua blockchain ni mchezo.
Ehe. Lakini I believe yote hiyo imekuja kwa sababu elimu hamna. Kwa hiyo nadhani mpaka hapa itakuwa inatosha kwa kutoa mwanga. Tuwakaribishe sana Dienacademy, tunapatikana Ubungo Plaza floor ya kwanza. Unaweza ukaja hapa ukapata ABC za experience tofauti tofauti ya mambo ya blockchain kutoka kwenye wataalamu ambao wako hapa, lakini pia unaweza ukafuatilia kupitia website yetu www.dienacademy.com, lakini pia unaweza ukafuatilia kupitia Zoom zetu ambazo huwa tunazifanya mara kwa mara, na kwa wale ambao wanataka kusoma kabisa, basi unakaribishwa kupitia Dienacademy na jienroll kama mwanafunzi uweze kusoma na kujua ni namna gani utaweza kubenefit na mfumo wa blockchain kwa ujumla. Naitwa Anthony Mlelo, tuonane next time. I was having my friend here.
Yeah, Mr. Smart Easy.
See you. Bye.